Vipi juu ya wachezaji ambao ni majeruhi ama taarifa kamili juu ya wachezaji ambao ni majeruhi katika kikosi hicho cha Yanga? Bumbuli hapa anafafanua.
Mpaka sasa majeruhi ambao tunataraji kwamba wanaweza wakaendelea kukosekana kuwa nje ya programu za walimu ni Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum, lakini hawa tunataraji kwamba kwa kuwa watarejea kesho, kambini. Kwa hiyo madaktari wetu wameomba ripoti za madaktari wa timu za taifa, kwa maana kwamba progress report. Faisal yeye ilionekana alicheza mchezo na baadaye akaumia, ndio ikasemwa kwamba ni majeruhi. Kwa hiyo daktari wa timu ya taifa atupe ripoti ya namna gani majeraha yalivyo, ili madaktari wetu tuweze kuanza hapo na kwenda mbele. Lakini pia Khalid Aucho aliondoka akiwa anaumwa, wakasema kwa sababu alikuwa amekwisha anza mazoezi, tutaraji kwamba akienda kule anaweza akarecover na akaitumikia timu ya taifa. Kwa kuwa hajaitumikia, kwa hiyo watatupa ile progress report kwamba wao waliendeleaje naye na wanamrudisha akiwa katika hali gani, ili tuweze kuendelea na matibabu ya Khalid Aucho. Lakini wachezaji wengine akina Yakuba, akina Jesus Morocco wamekusharejea katika fitness coaching. Kwa maana hiyo wao wako sehemu ya kikosi na muda wowote wanaweza wakarejea kuitumikia timu yetu.
Na vipi juu ya Saido Ntibazonkiza? Je, yuko fiti ama tofauti?
Saido yuko fiti, amekwisha pona. Kama unavyofahamu kwamba alikuwa na swala la kijamii la kufunga ndoa, na ili lina baraka zote za uongozi kwamba amekwenda kufanya jambo hili.
Kikubwa ni kuwaombea tu hawa vijana ambao wana vipaji, wana uwezo, majeruhi bwana asiwaandame andame, manake majeruhi inawezekana akampoteza kabisa. Manake hapa karibuni naye pia amekutwa kidogo na majeruhi ya hapa na pale. Kwa hiyo pengine hiyo ni moja pia sababu imemfanya pia huo kuimbwa kwake pia kumesababisha kumrudisha nyuma kidogo.
Na mwangalia hata Balama baada ya majeruhi bado anajitafuta, unaona kabisa, na inawezekana hata msimu huu pia asifanye kile ambacho wengi wanatarajiwa.
Yeah. Na wapate matibabu ambayo ni sahihi, si matibabu tu wiki moja.
Ehe. Lakini labda msimu ujao na misimu inayofuatia huko.
Wakati mwingine ukizungumza hapa inawezekana huyu Pomkai anaongea nini, huyu Pomkai anasema nini.
Kwa hiyo unachokisema
Lazima wapate matibabu ambayo ni sahihi na wapate muda wa kupumzika,
ni sahihi na wapate muda wa kupumzika, kurecover.
Kabisa kabisa.
maana upo kwenye kitengo cha utabibu alafu mchezaji anakuambia tu mimi natamani kurudi uwanjani, unakubali? Fai kuwa hilo eneo.
Kwa nini usifae?
Aha, yaani umemruhusu mchezaji anakushawishi, mimi nataka sipoteze namba, unamruhusu anaenda kuumia zaidi.
Umeshafanya vipimo vyote, umefanya vipimo vyote na umefanya vipimo vyote.
Mimi nitakuita wewe daktari mpokea umatemate, daktari mpokea umatemate.
Subiri kwanza. Po, tusiende mbali. Wewe ni daktari, mimi ni mchezaji.
Yeah.
Umenipima, mimi nakwambia niko fiti. Wewe unasema mimi naumwa.
Uko kuna vitu, kwa mfano mtu kichwa anaweza akadanganya, bwana tumbo linamuuma atadanganya, lakini vipimo kabisa unaona kabisa una injury ambayo inaonyesha kwenye mifupa, afu unamruhusu wewe daktari huko kwenye hiyo klabu unasubiri nini hapo?
Aha.
Itakuwa sasa ni ile danganya toto kwamba basi mchezaji itakuwa na kuhonga ili umruhusu, kumbe unaenda kumharibu kabisa karia yake.
Eh?
Muda mwingine wakuta mchezaji analibeba tu lile jirani, wamekutana kwenye mechi lakini anaendelea, alafu baada ya mechi ndo anaona oh, kumbe hii ni mbaya hii. Kwa hiyo inawezekana unajua kwenye mechi labda mtu mpaka ashuhudie mtu ameumia ni kwamba umechezewa faulo, umebebwa, umetolewa nje, lakini muda mwingine mtu unakuta mmekutana 50-50, ama wakati unapiga mtu akaenda pia akaweka kile kibuyu kile ba, alafu bado ukaendelea mpaka dakika 90, then baada ya mechi umerudi mazoezini kwenye recovering, ndo unamwambia dokta, yani hapana, hapa panauma nini, ndo huwezi kwenda.
Yeah. Hapa panauma.
Kwa hiyo maumivu mengine yanakuja tunasema aftermath, yani baada ya game sasa umeenda, ndo kama hivi anavyosema Bumbuli, wachezaji wataenda kwenye recovery. Sasa pale kwenye recovering ndo mtu anakwambia da, si hapa kifundo ninapokiona.
Kwa sababu majeruhi wamekuwa mfululizo kweli Yanga.
Kwa hiyo muda mwingine unaweza kuumia kwenye
Unajua wenzetu mara nyingi majeraha yapo kwa wachezaji kama sio physical contact. Wenzetu walioendelea wanafanya research. Inawezekana kuna tatizo katika program zao za mazoezi, inawezekana kuna matatizo katika uwanja wao,
kwenye training.
Ndio.
labda ni mgumu au uko hivi uko, yaani wenzetu lazima wana come out na kitu, wakiona wakipita katika klabu zote na kuona mbona kawaida sana, watatu wanne, watatu lakini Yanga
Yeah.
Ya.
wameumia karibu wote, yaani wachezaji wengi wameumia kuliko hata ambao hawajanani. Unajiuliza labda kuna kitu hakiko sawa, yaani wanafumua kabisa ule mfumo Wanaanza kujiuliza. Ndio maana nikauliza wanakuwa kwenye contact na wachezaji wenzao.
Ila hapa sasa hivi ukihesabu wachezaji ambao Yanga hawajawahi kuitwa majeruhi, Diarra kwenye kikosi cha kwanza, Diarra,
Mayele naye amewahi kupata knock.
Yeah.
Yeah. Kama mara mbili.
Mwamnyeto, Bangala pia amewahi kukosekana, si ndio?
Bangala amekosekana, Aucho amekosekana.
Kwa hiyo inawezekana wakawa wawili.
Wale walinzi wawili wakati ndio huwa hawakosekani
Inawezekana ikawa wawili tu. Diki kakosekana pia kwa injury pia na adhabu na injury amekosekana.
kwa adhabu.
Vyote viwili.
Unajua mimi napenda science ya mpira.
Yeah.
Wenzetu wana science ya mpira kwamba kwa nini hiki kitu kinatokea mara nyingi wanafanya hivyo. Hawaendi tu kila siku kupokea majeruhi, kufanya hiki, kupokea. Ryan Giggs aliwahi kumwambia Michael Owen wakati Owen anaumia umia, wakati ule wote wanacheza, akamwambia badilisha gari unalotumia, endesha gari ambalo lina space zaidi, achana na haya Lamborghini unayokunja miguu.
Yeah.
Kwa hiyo wenzetu wanakuwa na science zaidi, wanaenda nyuma nyuma na kujiuliza mara nyingi. Maki kila siku tutakuwa tunamsikia tu Bumbuli hapa anasema kina wakina Bryson wote wameumia,
Na hapo mkongwe.
Yeah.
Bryson na
wote wakina Kibwana wameumia, wakina no, uliza
Na ni kweli ukiwa na key players wanapata majeraha ya hapa na pale, pengine ilikuwa ameumia kina Ngushi
Nkane mwenyewe alikuja si akaumia, Ngusha alikuja akaumia,
Yusuf pia, Yusuf Athmani,
ilikuwa
Yusufu akaumia. Tena Yusufu
na kuna
Bryson.
alinisimulia siku moja, nilikutana naye Arusha.
nini?
Yanga walikuwa na mechi za kirafiki kule, nilikutana naye tu mtaani.
Yusuf Athman ndio.
Yusuf Asmani akaniambia, brother, mimi nilikuwa natembea nikasikia kaka du, alikuwa anatembea nikamwambia misumari nini hiyo, lakini anakwambia yeye hakuwa uwanjani.
mi kuna mtu mmoja nilisoma andiko lake alisema kwamba kuna hao wachezaji baadhi, sio wote, kama vile Ngushi, Nkane, sijui Diki Ambundo, kama huyo Yusuf, yaani wachezaji wengi sana wanaocheza katika hivi vilabu vya chini mara nyingi huwa wanapataga sana majeraha, lakini wanakuwa wanaendelea tu kucheza hivyo hivyo, yanashindwa kugundulika.
Kucheza.
Then unapoenda katika kama hivi timu kama hivi Yanga, Simba, Azam, ni kwa sababu pia hauna ile, hawakuharakishi sana, kwa sababu nafasi yako labda kuna watu wanacheza, kwa wanaona wewe una matatizo.
Kuna watu wengine wanacheza.
Kwa yani yale majeraha yanaanza kuonekana kwa ukubwa, ni kwa sababu wanaona mbona huko fit kufanya tunachokihitaji.
Kuonekana
Kwa yani ule uraka hata kurejea, kwa sababu katika timu kwa mfano Nkane, yani ukisema labda biashara alikuwa one of the star. Kwa hiyo inabidi nicheze, yani inabidi ni sasa hivi ukienda Mtibwa labda kwa Kiimbwa, kila mechi anacheza.
lazima acheze
Then siku ukimhamishia katika timu zingine hizi ambazo kwenye nafasi yake kuna watu, lile jeraha linaanza kuja kwa sababu anaona hauko fit sana, hatukuharakishi. Kwa hiyo unaambiwa majeruhi huyo, kwa sababu nafasi yako kuna watu pia bado wanacheza, lakini huku kwenye hii timu ni lazima uibebe, yani utacheza tu kwa sababu
majeruhi wanacheza. Hata ganzi tena. Yeah.
Na hiyo alikuwa nazungumza na moja ya mdau wa michezo Dismas Teni, alikuwa ananiambia hata karia ya Ngasa pia imehitimika mapema sana kutokana pia na kuchomwa shindano sana hivyo, alikuwa anacheza wakati mwingine ana
utafanyaje, hakuna mtu.
Sasa hii sio wakina nani?
injury. Sasa ndio.
Hawa wakina Edbili, wakina Gaga ndio walikuwa wanapigwa sana ganzi.
Du.
Zamani kulikuwa kuna matibabu ya kisasa haya ambao unasema atarudi ndani ya wiki au nini. Kwa hiyo solution, hata ukimpigia simu Ken Mkapa, nadhani ni topic ambayo itabidi tuifanye wakueleze jinsi gani ambavyo wamecheza wakiwa wana injury.
Ndio. Ni kabisa.
Na hapo mkongwe, kuna kitu nataka nizungumze, maybe tuwafungue na wasikilizaji ambao wanatusikiliza.
Naomba ukibane hicho kitu ambacho unataka kukizungumza, tuagane na wale ambao wanatupa nguvu. Asante sana Airtel. Airtel kwa uzuri tu kwa shilingi